Iliyotolewa na mtandao wa masuala ya data wa Deportes Finanza umesema Simba kuanzia mwezi Septemba klabu hiyo imewafikia mashabiki milioni 10,200,000, huku Al Ahly ikiwafikia mashabiki milioni 4,099,000, wakati Yanga ikiwafikia mashabiki milioni 4,053,000. Kwenye hili Sports Extra tumemtafuta mtaalamu wa masuala ya mitandao ya kijamii kufahamu zaidi kuhusu sababu zilizopelekea klabu hiyo kuwa na mvuto zaidi kwenye social media na kile ambacho wamekipata.
Mimi naitwa Jalilu Zaid, ni mtaalamu katika haya masuala ya mitandao ya kijamii hasa katika upande wa mpira wa miguu. Kwanza kabisa nipongeze klabu ya soka ya Simba kwa kufanikiwa kushinda hiyo nafasi kuongoza barani Afrika. Ni hatua kubwa sana. Nadhani hii pia ni chachu kwa vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kujifunza na kuwekeza zaidi katika hiyo mitandao ya kijamii. Kitu ambacho kimesababisha Simba mpaka imeweza kufikia haya mafanikio, nadhani waliona umuhimu wa mitandao ya kijamii, kwa sababu hata tukiangalia vilabu vyote vikubwa duniani vimewekeza katika mitandao ya kijamii. Ndio maana leo hii ukihitaji kupata taarifa za timu husika unaingia moja kwa moja katika social media platforms zake ili uweze kupata kufahamu kipi ambacho kinaendelea katika vilabu husika moja kwa moja. Kwa hivyo nadhani Simba waliona hilo na akaweza kuchukua hatua ambayo mpaka leo hii tunaona mafanikio ambayo imeweza kuwapatia. Nadhani pia hii inatakiwa iwe chachu kwa watu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia vilabu vya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania ili waweze kutilia mkazo na kutilia nguvu zaidi katika hivyo vilabu ambavyo wanasimamia ili viweze kuwekeza moja kwa moja katika mitandao ya kijamii, kwa maana moja ya faida ya kuwa na mitandao ya kijamii ambayo iko very active ni kuongeza thamani moja kwa moja katika timu. Kwa hivyo nadhani hiyo inaweza ikawa na msaada mkubwa sana. Ndiyo aina ya content pia katika hizo social media platforms za timu inasaidia pia hata kuongeza watu. Manake moja ya changamoto kubwa iliyopo kati ya watu ambao wanaendesha hii mitandao ni kuhisi kwamba ile ni misahafu ama Biblia, kwa maana ya kwamba unaposti tu kitu ambacho kinahusu timu na kuondoka moja kwa moja. Watu wanachoshindwa kuelewa, kuna muda inabidi unaifanya ile account inakuwa kama binadamu anayeongea. Yaani unafanya mazungumzo na watu, unawafanya watu wahisi kama wanazungumza na mtu, sio wanaongea tu na admin ambaye haeleweki moja kwa moja. Nadhani hiyo pia ni mbinu ambayo imeweza kuwasaidia Simba Sports Club, kwa sababu tumeona ndiyo katika mitandao inapostiwa habari za timu, lakini kuna muda zinaingia posti ambazo hazihusiani kabisa na mpira, lakini tunaona zinazidi kuvutia mashabiki na watu wanaendelea kupenda moja kwa moja. Kwa hivyo nadhani hiki ni kitu ambacho watu wengi inabidi waige na wajifunze, na nimeona pia hata Ruvu Shooting nao pia wamejifunza, wameiga, umeona katika mitandao yao ya kijamii sasa hivi wanafanya vizuri zaidi. Nadhani pia kitu kingine ambacho sasa naweza nikasema kwa watu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mpira wa miguu, mwaka huu nimefanikiwa kuhudhuria Sports Summit mwaka 2021, na moja ya mafunzo ambayo yametolewa ni kuhakikisha vilabu vya mpira wa miguu Afrika vinawekeza katika mitandao ya kijamii ili kuweza kujiongezea thamani zaidi. Na pia hata tukiangalia katika mazingira yetu ya Kitanzania, mnavyowekeza zaidi katika mitandao ya kijamii mnaepukana na vitu vingi sana ambavyo sio vya muhimu na sio vya maana sana katika timu. Kila mtu akihitaji taarifa ya ukweli kabisa kuhusu timu anakuja katika mitandao ya kijamii anaipata. Kwa hivyo mnakuwa mmeepuka na vitu vingi sana ambavyo ni unnecessary katika klabu ya timu. Na pia watu wawekeze katika muonekano wa vitu wanavyoviweka katika hiyo mitandao yao, kwa maana ya picha, videos, kwa sababu sio tu kuwa na mitandao ya kijamii ambayo iko active, lakini pia unatakiwa uwe na vitu ambavyo vinavutia, kwa maana ya kwamba mtu akija moja kwa moja katika mitandao yako anaweza kuvutiwa zaidi, ili tuone kwa namna moja ama nyingine kama tunaweza tukaongeza nguvu katika mitandao na hatimaye kuweza kuitambulisha ligi kuu soka Tanzania bara na ligi kuu zote kwa upande wa Afrika, kwa sababu pia tumeangalia mwaka jana ilivyotokea outbreak ya corona ilisababisha moja kwa moja kusheki kwa soko la mpira, lakini vile vile tukaona makampuni ambayo ni ya kimitandao yamekuja kuwekeza zaidi sasa katika mpira wa miguu. Ndio maana leo hii tunaona timu kama Manchester United wanadhaminiwa na TeamViewer au ni kampuni ya kidijitali. Unaona kama AS Roma wanadhaminiwa na Digital Bits, hii ni kampuni ya kidijitali. Kwa hivyo kuna fursa katika mitandao ya kijamii kama hivi vilabu vya mpira wa miguu vitaamua kuchukulia serious na kuamua kuwekeza zaidi, tunaweza tukawa tukazungumza kitu kingine tofauti kabisa.
Jalilu Zaidi, mtaalamu wa masuala ya mitandao ya kijamii, akieleza sababu ambazo pengine anaamini zimepelekea klabu ya Simba kuwa na mvuto zaidi kuanzia mwezi Septemba na kutazamwa na watu wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Kubadilika.
Nimefurahi sana tena, ni somo zuri sana ambalo pia amenipa kabisa, ingawa naiona pia sababu nyingine ya performance ya timu nayo inachangia watu kuifuatilia.
Sawa. Sawa. Nachangia.
Wanapoifuatilia, kwa mfano kwa mtu mgeni anafuatilia mtandao wa kijamii wa klabu ya Simba na akakuta kina Arabi pale ni wazuri katika kuwavutia watu kutokana na content wanaoizalisha, basi inakuwa ni interaction moja nzuri sana kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza au kwa mtu ambaye ameizoea account hiyo. Somo moja zuri sana. Lakini pia hata kuna admin huyu wa Ruvu Shooting ambaye amemtaja bwana.
Sasa shida inakuja, ni kweli ni admin wa Ruvu Shooting au ni mtu amefungua akaunti anaamua kuna nili? Kwa sababu inawezekana ni mtu ameamua nadhani kuna umuhimu wa kama sio mtu wa Ruvu Shooting, idara ya mawasiliano ya Ruvu Shooting wanaweza kuwasiliana naye huyo mhusika, kwa sababu na wasiwasi, kwa sababu anafanya vizuri na amekuwa na interaction kubwa.
Kwa sababu anafanya vizuri pia.
Nimeona
Na as long as wapo kimya, mimi naamini wana baraka zake.
Sahihi.
As long as wapo kimya mpaka hivi sasa, hakuna statement yoyote waliotoa kwamba jamani hiyo ni fake account au msifuatilie hiyo.
Hilo nalo lingine. Hilo nalo lingine.
Inatuaminisha kwamba huyu ni account ya club.
Ni account ya club.
Kuna kitu Eric amekiongelea kizuri sana, matokeo ya timu uwanjani pia yanaweza yakachangia, lakini kuwa na watu sahihi kwenye hiyo department. Na ukiwatazama Simba, si tu kwamba wanafanya vizuri katika mtandao wa Instagram ambao tumeuona. Of course Watanzania wengi sasa hivi wanapenda mtandao wa Instagram. Ndio sehemu ambayo nimeona kumekuwa na interactions kubwa. Si tu klabu, wasanii, waandishi wa habari, celebrities wengine wamekuwa na impact kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania wengi wamekuwa wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, na hata nilikuwa najaribu kuangalia takwimu za hivi karibuni kuhusiana na mataifa ambayo yanatumia sana mitandao kwa bara la Afrika. Tanzania tuko nafasi ya 7 kwa mujibu wa statistika, ambako tuna watumiaji takriban milioni 23 kati ya Watanzania milioni 59, karibia nusu ya Watanzania wanatumia mitandao ya kijamii. Manake klabu ikiona fursa ya nusu ya Watanzania wana uwezo wa kuaccess network kwa maana ya internet, kumradhi. Manake klabu inapaswa kuangalia ni namna gani tunaweza tukapata hii fursa. Kuna mtu anaitwa Dismas Ten, ndio utakuwa unamfahamu.
Sawa.
Huyu ni afisa habari wa zamani wa Mbeya City na klabu ya Yanga.
Ukija kwenye mtandao wa YouTube, ukifuatilia ndani, ukichimba, klabu ambayo iliwahi kufungua mtandao wa YouTube mwanzoni kabisa ni klabu ya Mbeya City chini ya aliyekuwa afisa wao wa habari Dismas Ten 2014. Ndio klabu ambayo nimeangalia kwa haraka haraka nimebaini kwamba Mbeya City waligundua kuna Watanzania, nusu ya Watanzania wanaweza waka access nini?
Fursa. YouTube.
YouTube. Namna gani ya kuwafikia? Inawezekana usiweze kuwafikia kupitia vyombo vyote vya habari. YouTube pia ni sehemu sahihi ya kuweza kuwafikia. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hiyo fursa ambayo ilikuwepo. Lakini vile vile baada ya ujio wa mtu anaitwa Senzo Mbatha ambaye amekuja hapa nchini akajiunga na klabu ya Simba kwa mara ya kwanza. Nilikuwa naangalia pia takwimu kuanzia mwezi Mei 2020 kupitia mtandao huo wa YouTube, klabu ya Yanga ilifanikiwa kuwa na watazamaji 3,295,000.
Sawa.
Wakati huo klabu ya Simba ikiwa na watazamaji 456,000. Zaidi ya mara tatu walikuwa wanazidiwa. Mara tatu mara tano, mahesabu mimi kidogo yamenikimbia. Walikuwa wamezidiwa. Simba ilikuwa na wafuatiliaji 400,000. Yanga ilikuwa na wafuatiliaji milioni 3, ilikuwa ni Mei 2020.
Hiyo YouTube hiyo.
YouTube watazamaji milioni 17 YouTube.
YouTube.
Yanga wana watazamaji milioni 6. Tazama mabadiliko ambayo Simba yalifanyika kwa muda mfupi baada ya ujio wa mtu ambaye anaitwa Senzo Mbatha. Na unakumbuka wakati Senzo anajiunga na Simba, miongoni mwa maeneo ambayo aligusia
Social media.
kwamba Tanzania tuna watazamaji wengi katika mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akafungua akaunti yake tu ya Instagram akaposti vichekesho chekesho, Priska baada ya miezi minne ukamkuta anafanya matangazo. Kwa nini? Kwa sababu ana wafuasi wengi. Kwa hiyo Senzo akagundua kulikuwa kuna fursa. Simba wakaanza sijui mambo ya biriani, na posti biriani kwenye nani yao sijui. Wakaja sijui saa 6 fungua sijui saa 9 kwa saa 7 ile sijui saa 7 njoo kwenye mtandao wa kijamii
Saba.
Traffic kubwa sana ikawa.
Watu wakaanza kufuatilia mitandao. Haji Manara pia amekuwa na mchango mkubwa katika influence ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna hizo fursa ambazo kuwa na watu sahihi, kuwa na timu ambayo inafanya vizuri, lakini pia Tanzania kuna wafuatiliaji wengi. Tupongeze hao ambao wamekuwa wakisimamia swala la mitandao ya kijamii, watu wanaweza kupata hizo fursa za kuweza kuaccess mitandao ya kijamii, lakini pia tupongeze hizo idara ambazo zimekuwa zikifanya hivyo.
Wanazibadilishaje kuwa fedha?
Tumeona Yanga
Au ni mchakato?
Tumeona Yanga wameingia ubia na Azam kwenye Yanga TV. Wameingiza pesa. Simba wao wanaamini kwamba hiyo value ambayo Yanga wameingia kwao haifiki. Inawezekana wana namna ambao wanaweza wakawaza. Kwa sababu sasa hivi naangalia Simba kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Edgar, kwa maana YouTube wana almost viewers milioni 27, 24 YouTube. Viewers wengi sana.
Wengi sana. Wengi sana.
Wakati Yanga wao kutoka mwezi Machi mpaka mwezi huu wameongeza watu takribani milioni 6. Kutoka milioni 3 sasa hivi wana milioni 9.
Kwa wanaenda nao katika double digits.
Na wenyewe wanakimbia kwamba hawajakaa, hawajazubaa.
Wanakimbia.
Na watazama Azam na wenyewe Football Club si mbaya, nao wanajitahidi. Mwanzoni walikuwa kidogo kama wamepopoa, lakini wanaona wanajitahidi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa vilabu hivi vikatengeneza kurasa zao za mitandao ya kijamii kuingiza pesa katika njia ambayo ni sahihi. Wasio wakatangazia dawa sio za kuna namna ya kufanya.
Kuna namna ya kufanya.
Kuna very professional way. Sio kila tangazo unalibeba.
Lakini pia tushukuru pia Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo upatikanaji wa internet
Au umekuwa wa urahisi.
Tuipongeze serikali kabisa.
rahisi, kwa sababu sisi tumesafiri kwenye nchi za wenzetu.
Tuipongeze serikali kabisa. Tiani.
Yani unainunua internet ukiconvert kwa hela ya nyumbani unasema Mungu wangu.
Anasa, internet ni anasa kwa nchi za wenzetu.
Yani unasema Mungu wangu. Kwenye hili serikali tunaishukuru.
Kwa hiyo tujitahidi.
Tunaipongeza kabisa.
Imesaidia kurahisisha pia.
Tazama leo Yanga wanapata bilioni 41 kupitia Yanga TV.
Kupitia, yeah, of course.
Yaani wana viewers milioni 9 sijui, lakini wameweza kuconvert hiyo milioni 9